Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapendwa watazamaji, habari za muda huu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, lakini pia tumtakie rehema na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunaendeleza tena maudhui zetu kama ilivyo ada, na hapa nitazungumzia aya moja tu, ayatun wahida, aya moja ambayo taskhiru al-akhirina bisulhu wa taa. Aya hii itasababisha wale waliogombana wataelewana, wale walikuwa hawana taa baina yao watakuwa na taa baina yao, walikuwa wanadharauliana wataelewana. Aya hii ni moja tu katika Qur'ani utaisoma, lakini aya hii ina maajabu makubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Na aya hii ni aya nambari 29 katika surati Muhammad inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Aya hii utaisoma mara 17 kila yaum, kila siku sabahan, asubuhi utaisoma mara 17. Lakini aya hii wakati unaisoma asubuhi limuddati sab'ati ayyam, kwa muda siku 7, kila asubuhi utaisoma, kila siku asubuhi utaisoma aya hii, utaisoma mara 17, lakini utaisomea katika maji au utaisomea katika chakula au utasomea katika juice au katika kitu chochote kile, lakini kiwe ni chakula. Utakuwa unaisoma aya hii mara 17 kila usubuhi, kama ni kwenye juice, kama ni kwenye maji, kama ni kwenye chakula, basi utaisoma hiyo. Na kila unavyoisoma unawatafuta wale ambao wamegombana. Kila mtu kwa nafasi yake utampatia kile, kama ni chakula umekisomea aya hiyo, au kama ni juice, au kama ni maji, au kama ni chochote kile chakula, au kama ni matunda umeyasomea aya hiyo mara 17 kila siku asubuhi. Fanya hilo zoezi. Basi ukimpatia yule mwenye magomvi na mwenzake, ukimpatia yule ambaye hana toa na mwenzake, kama vile mume na mke wamegombana, basi ukawapa wote hawa wakatumia yale, kama ni maji umeyasomea, kama ni chakula wakatumia, basi wallahi haifiki siku 7 watakwenda kupatana kabisa kabisa, watakwenda kupatana. Na kila siku fanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu. Somea yale maji yako aya hiyo mara 17, kisha unamuita mtu kwa wakati wake, unamuita huyu, unamkaribisha, unampatia kama ni chakula, kama ni maji, kama ni juisi anakunywa, kisha unamuita mwingine anakunywa, hakadha. Tadawama ala qiraati kulla yawm fi sabah, dumu katika kuisoma aya hii na kuisomea katika kitu, katika maji au vile nilivyoelekeza, kisha utawapa wale wahusika kwa namna tofauti tofauti. Basi satara ajaib, utaona maajabu kabisa, watakwenda kuelewana kabisa kabisa. Hii ni aya miongoni mwa aya za ajabu kabisa, kama utazitumia vizuri kama nilivyokuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Inakwenda kufanya suluhu kwa waliogombana, inakwenda kuleta twaa kwa wale wasiokuwa na twaa baina yao, hasatan kama ndugu vile au mke na mume wamegombana, hakuna anayetoa anayemtii mwenzie, hakadha na mengineyo. Basi tumia aya hii moja tu, itakwenda kukupa matokeo ya ajabu na we mwenyewe utashangaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hiyo ndugu yangu, ifanyie kazi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh.